Wanasiasa kutoka pande hasimu za Libya wamekutana kwa mara ya kwanza jana Alhamisi kwa mazungumzo ya amani nchini Morocco. Wabunge kutoka pande zote mbili wamekutana kwenye mji wa bandari wa Bouznika ulioko kusini mwa mji mkuu wa Rabat, wakati mkutano utakaohusisha washikadau zaidi ukipangwa kufanyika Novemba 9 nchini Tunisia. Mazungumzo ya jana ni kufuatia mkataba wa sitisho la mapigano uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa na kutiwa saini nchini Uswizi mwezi uliopita kwa lengo la kumaliza migogoro ya kisiasa nchini humo. Libya, ambalo ni taifa lenye mafuta mengi zaidi barani Afrika, limekumbwa na ghasia za kisiasa kwa karibu muongo mmoja sasa baada ya kuondolewa madarakani na kuuawa kwa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi kupitia mapinduzi yaliyoongozwa na Umoja wa NATO mwaka wa 2011. Tangu wakati huo makundi mengi ya wapiganaji yamezuka huku kukiwa na serikali mbili, moja ikiwa ile ya GNA inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa na yenye makao yake mjini Tripoli. Ya pili ni ile inaongozwa na mkuu wa kijeshi Khalifa Haftar. Kufikia sasa hakuna taarifa za kina zilizotolewa kuhusiana na mazungumzo hayo ya Morocco. Wakazi watatu wa eneo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh wanasemekana kufa kwenye shambulizi lililofanywa na vikosi vya Azerbaijan mapema leo, kulingana na ripoti iliyotolewa na Armenia. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Armenia, Shushan Stepanyan, ameweka picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha timu za uokozi zikijaribu kutafuta manusura kwenye jengo lililoporomoka kwenye mji mkuu wa eneo hilo wa Stepanakert kufuatia shambulizi hilo. Kwa wiki kadhaa sasa, mapigano makali yamekuwa yakiendelea kati ya wapiganaji wa Armenia na vikosi vya Azerbaijan ambavyo vinalenga kuchukua udhibiti wa eneo hilo tena lililodai uhuru wake baada ya mapigano ya miaka ya 90. Zaidi ya watu 1000 wanasemekana kufa kwenye mapigano mapya yaliyozuka mwishoni mwa Septemba, huku uharibifu mkubwa wa mali pia ukitangazwa. Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan anasemekana kuomba msaada kwa Russia ambaye ni mshirika wake wa karibu, wakati Azerbaijan ikiomba msaada kutoka kwa Uturuki. China jana imepiga marufuku wageni kutoka Ufaransa pamoja na mataifa mengine kadhaa, ikiwa hatua ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona yanayosemekana kuongezeka tena. Ingawa virusi hivyo vilizuka nchini China mwishoni mwa mwaka jana, taifa hilo katika miezi ya karibuni limejitahidi sana kudhibiti maambukizi kwa kuzuia usafiri wa kimataifa pamoja na kuweka kanuni kali za kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Wakati ambapo virusi hivyo vilikuwa vikienea kwa haraka kote ulimwenguni mwezi Machi, China ilifunga mipaka yake kwa wageni kutoka mataifa ya nje, lakini katika miezi ya karibuni imekuwa ikiruhusu baadhi ya wageni kuingia. Hata hivyo, kwenye hatua isiyotarajiwa mapema wiki hii, China kupitia balozi zake nchini Uingereza, Ubelgiji, India na Ufilipino imesema kuwa imesitisha safari za wageni kutoka mataifa ya nje ikiwa kama hatua ya tahadhari dhidi ya wimbi jipya la maambukizi. Na mafuriko makubwa yameendelea kushuhudiwa Guatemala kufuatia kimbunga Eta, huku watu takriban 50 wakisemekana kufa baada ya nyumba zao kusombwa na maporomoko ya ardhi. Kwenye nchi jirani ya Honduras, idara ya dharura ya Copeco imesema kuwa takriban watu 3,000 wameokolewa kutoka nyumbani mwao, wakati athari za kimbunga hicho zikiendelea kushuhudiwa kwenye mataifa ya Amerika ya Kati. Barabara kuu pamoja na madaraja yanasemekana kusombwa, wakati rais wa Honduras Juan Hernandez akiomba mataifa jirani kushirikiana katika kukabiliana na janga hilo. Watu wanaoishi karibu na kingo za mito wameombwa kuhamia na kuondoka ili kuhakikisha usalama wao. Serikali ya Honduras inasemekana kuokoa zaidi ya wafungwa 700 kutoka jela moja lililoko kwenye mji wa El Progreso.